Yenu iwe mahakama, kuna mahakama ndogo ya wazee na mahakama ya kawaida. Chumba chenu ni mahakama ndogo, mumalize maneno yenu pale chumbani. Wakati mnakula, dining table yenu ni mahakama. Wala wazazi wa pande zote mbili wasipende kujua maneno yenu. Hata msimamizi wa ndoa yenu asipende kujua mambo yenu ya ndani. Muyamalize ninyi wenyewe kwa wenyewe. Sisi tukija kwenu ni kuja kupokea baraka zile mlizoomba kwa Mungu mpate watoto. Kuna komunyo, kuna kipaimara, kuna ubarikio. Tunakuja kwa hiyo, sio kwa maneno ya kuja kusuluhisha maugomvi. Mimi sasa hivi Priscosi nimemaliza miaka 50 ya ndoa yangu, sijagombana na mama yako, hajaenda kwa wazazi wake. Na mimi nitakuombea Mungu uweze kwenda hivyo kama mimi nilivyofikia miaka 50 bila chokochoko na mke wangu. Mwezi wa 12 namaliza miaka 50, nimeshamaliza miaka 50 naidhinisha jubilei ya miaka 50 ya ndoa yangu mwezi wa 12. Hatujagombana, hajaenda kwa wazazi wake, wala wasimamizi wangu wa ndoa hawajapata ugomvi kutoka katika ndoa yetu. Na mimi nitakuomba iwe hivyo, muwe wavumilivu, manake bana ndoa ina mchakato. Manake kila kidogo naenda kwa baba yangu, kila kidogo nafanya hivi. Hapana, ndoa yenu haitakuwa imara. Nataka mjenge ndoa, muwe na familia iliyo madhubuti katika maisha yenu.
Mama, habari yako?
Nzuri, nzima sana.
Nzima. Umefurahi sana leo.
Ndio.
Basi kwa furaha yako, hebu wabariki maharusi wetu. Toa neno lako la baraka.
Nawatakia maisha mema, wafurahi siku zote. Ile smile tuliyoona siku ya leo izidi kila siku kila siku, na tumewaonyesha upendo. Kwa hiyo waishi wakipenda na watu wengine wanaowazunguka, kwa sababu maisha tunategemea wengine, na wakiishi kwa upendo na watabarikiwa zaidi.
Hivi upo kwenye ndoa kwa miaka mingapi tuseme?
Sasa hivi 4.
Upo ndani ya ndoa kwa miaka 4. Panda shuka ni nyingi sana. Sasa washauri pia maharusi wetu, labda wafanyeje pindi ambapo wanakutana na changamoto? Shauri maharusi wetu pindi ambapo wanakutana na changamoto wafanyeje?
Inabidi uongee na mwenza wako, lakini pia unasali, unamwambia Mungu nisaidie, kwa sababu mambo mengine unaweza kusema ni magumu, kumbe solution ni ndogo sana tu. Yeah, yani una yeah, kwa mfano
Kwa usiku wa leo wa maharusi, ni kitu gani ambacho hasa kimekuvutia? Unasema hichi bwana, hichi kimenivutia hatari.
Tulikuwa wote tuna furaha, tumecheza, tumeenjoy, yani kila mtu unamwona ana jambo fulani jema kwa kuwa anataka wale bibi harusi na bwana harusi waone kwamba niko hapo kwa ajili yenu, kwa ajili ya upendo. Nimeona upendo yani.
Bwana amekutana na marafiki wake bwana harusi. Habari yako bro?
Salama, mambo vipi?
Safi, kwema?
Safi kabisa.
Hebu kwanza tukumbushe kwanza enzi zile wakati tunasoma soma shuleni. Hivi bwana harusi alikuwa ni mtu wa namna gani hata class hivi? Msumbufu sana nini?
Ni mtu ambaye akosi prepo.
Akosi prepo.
Akosi prepo.
Soma sana.
Mtu smart. Kichwa. Kwa sababu hata kwenye kuja nawe mitihani kwa mtegemea yeye.
Kuigizia nini?
Kwa mtegemea yeye. Atusetia mipango au kama vitu umeona likizo, amesoma tuition amekava, anakuja anatuwekea. Mpaka kwenye maisha, katoa mpaka connection, katoa mpaka connection za maisha.
Hivi mara yako ya kwanza kumjua shemeji yako ilikuwaje? Ilikuwa ni lini?
Mara yangu kumjua shemeji yangu ni mwaka juzi. Nikamwambiaje? Hapa hapa.
Hichi chombo.
Hapa hapa.
Uwe tumalize.
Ukizingua hapa.
Umekosa mke.
Ukizingua hapa tusilaumiane.
Ndugu yangu sasa wewe umeoa?
Mwakani sifiki mwezi kama huu. Ukichelewa sana mwezi wa 4.
Bwana, kumbe tupo na bwana harusi mtarajiwa.
Naam, naam.
Tayari mama mtu yupo.
Kwenye kundi letu tubaki wawili.
Wewe na mwingine ambao hamjaoa.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoka wewe anabaki mmoja.
Ehe. Abaki mmoja.
Oya, tumalize wote, waishe wote.
Tumeshamaliza.
Au sio?
Hatuna mambo.
Unyama mzee wangu. Basi watakie heri mwanao.
Umwema mwingi.
Mwanao anaingia kwenye maisha ya ndoa. Mtakie heri.
Naomba hii ndoa idumu mpaka wazikane.
Asante sana.
Kabisa.
Katika maisha ambayo unaishi na mdogo wako, inawezekana kuna vitu ambavyo alikuwa na kukuwaza labda, ama kuna vitu alikuwa anazingua zingua sana labda kidogo, yani vijitabia tabia fulani hivi ambazo ni vya kukumbuka saizi kama historia. Ni kama vipi hivyo?
Ni vingi tumekwazana naye vingi tu, lakini ni mdogo wangu. Ni vingi.
First time anakutambulisha bwana huyu kaka ndoka niende kumuoa. Anakutambulisha mke wake mtarajiwa. Ulimshauri nini labda?
Mimi nilimshauri, maamuzi alikuwa nayo yeye. Kwa mimi nilikuwa sina lolote kama yeye alikuwa tayari ameshamwamini, basi ilikuwa ni sawa tu, sisi tulimbariki aendelee na taratibu zake.
Turudi sasa kwenye sherehe ya leo. Toka ilivyoanza mpaka sasa hivi inaisha sherehe, ni kitu gani ambacho hasa unasema hichi bwana kimetuvutia sana kama familia tumekipenda?
Ni vyote. Ni vyote.
Eti? Kwa hiyo MC mnamuonaje Dr. Cheni?
Dr. Cheni yuko vizuri. Nimempenda kwa sababu sio mtu wa kuongeongea sana. Ni mtu wa burudani.
Matukio nini?
Matukio fresh. Yaani mimi nimeenjoy.
Eti?
Tofauti na ma MC wengine.
Kama MC wengine. Oya basi, poa basi, toa shout out kwa wanao wote wanaocheki TV.
Haina noma.
Au sio? Unyama bwana.
Asante sana.